Kwa majina naitwa Ibrahimu Mpwapwa, katibu wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Singida. Nachukua fursa hii kuwatangazia wananchi wote kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 8 2021 tutakuwa na ziara ya katibu mkuu wa wazazi taifa ambaye atakuja kwenye mkoa wetu. Ziara hii ya Mheshimiwa katibu mkuu wa wazazi ni ziara ya kawaida, na kama unavyojua hivi karibuni kumefanyika mabadiliko, na sasa katibu mkuu wetu wa wazazi ndugu Gilbert Kalima. Wakati huo siku za nyuma tulikuwa naye ndugu Erasto Sima, chama makao makuu kimefanya mabadiliko, na sasa katibu mkuu wetu ndugu yetu Gilbert Kalima atakuwa na ziara ya siku mbili ambayo tarehe 27 na 28, na tarehe 28 atafanya kikao kwenye ofisi yetu ya CCM mkoa kukutana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya wilaya na mkoa. Lakini kutoka wilayani tunatarajia kuwa na mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, katibu wa wazazi wa wilaya. Mkoani kutakuwa na kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini kutakuwa na staff mzima hapa ofisi ya mkoa, na maanisha sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi. Tunajulisha kwamba ni katibu wa vijana wa mkoa, katibu wa UWT wa mkoa, katibu mwenezi wa mkoa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa hiyo hili kundi ndio atakalokutana nalo siku ya tarehe 28 saa 3 asubuhi katika ukumbi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao walengwa kikao hiki wajitokeze kwa wakati, wawahi mapema ili ratiba zingine ziweze kuendelea. Lakini wito wangu kwa wale washiriki wote wasisahau kuvaa sare ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu bahati nzuri kina rangi nzuri. Ukivaa kidogo mambo mengine yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nitoe wito, niwahamasishe, niwakumbushe tuvae nguo za Chama cha Mapinduzi tuweze kumpokea katibu mkuu wetu wa wazazi.
Na mbali na kuzungumza na hao baadhi ya wajumbe, hana mpango wa kufanya ziara yoyote ya kukagua, maana mna miradi mbalimbali ambayo mnaitekeleza kama jumuiya.
Sisi bahati nzuri kwenye mkoa wetu wa wazazi, mkoa wetu wa Singida, tuna miradi mingi ya maendeleo ya jumuiya kama ya jumuiya. Unakumbuka hivi karibuni tulikuwa na programu ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Nyumba zinaendelea kujengwa, lakini kwa kuwa ni ziara yake maalum ya kuja kujitambulisha makao makuu ya mkoa, hana ratiba nyingine nje ya hapo. Kwa hiyo naamini atapanga safari nyingine sasa kutembelea wilaya zote kuangalia shughuli mbalimbali za Chama cha Mapinduzi na jumuiya kwa ujumla.
Hiyo miradi hivi karibuni mlikuwa mnatekeleza mradi mmoja ambao ni mkubwa sana, ujenzi wa nyumba. Ukoje mpaka hivi sasa?
Mpaka sasa hivi kwenye mkoa wetu wa Singida, nyumba za watumishi katika kila wilaya, nafurahi kuwatangazia waandishi wa habari kwamba tuna nyumba tatu ambazo zimefikia hatua ya renta na ujenzi unaendelea. Kwa mfano Singida mjini sasa hivi wako katika utaratibu wa kupata mbao waweze kupaua, taratibu nyingine ziweze kuendelea. Pamoja na Singida vijijini na Iramba. Hao wengine wanaendelea na ujenzi lakini bado hawajafikia hatua kubwa, ila hizi wilaya tatu zimefika katika mazingira mazuri. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha, na hata kama unavyojua kama kuna wadau ambao wanaweza kuguswa, basi watumie fursa hii walau waweze kutusaidia ili tuweze kukamilisha hizi nyumba za watumishi wenzetu.
Swala la elimu ni moja wapo ambao mnalisimamia. Shule zenu zikoje, jumuiya ya wazazi?
Sisi bahati nzuri kwenye mkoa wa Singida tulikuwa tuna shule mbili za wazazi. Lakini shule ambayo inaonekana ina wanafunzi kidogo ni shule ya Mkwese ambayo ipo katika wilaya ya Manyoni. Kulikuwa na shule nyingine ya Iramba, kwa bahati nzuri au bahati mbaya siwezi kuzungumzia moja kwa moja, lakini mwekezaji ambaye alipewa shule ameiachia, bado tupo katika mchakato wa kumtafuta mwekezaji mwingine ili taratibu zingine ziweze kuendelea.